Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena ya kupata kutoa neno la Mungu mbele za macho yenu na masikio yenu. Nashukuru Mungu sana kwa kunipa kibali hichi. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa majina naitwa Isaac Emmanuel Malaika, nimeokoka na mpenda Yesu, ni kutoka hapa nchini Tanzania. Neno letu la Mungu, topic ya neno letu, kichwa cha somo letu, kichwa kikuu cha somo letu ni kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali. Ila sisi tutajikita sana katika maana somo ni pana, sisi tutachambua kujikita kumtumikia Mungu katika njia ya kuhudumia watumishi wake. Amina, ningependa tuombe kwanza kabla ya somo letu halijapata kuanza. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunasema ni asante kwa ajili ya siku hii nyingine, siku ya leo, siku yenye furaha na amani. Sema asante Bwana kwa ajili ya kunipa kibali hichi Bwana, kutoa neno mbele za watumishi wako Bwana. Nasema ni asante Bwana kwa ajili ya kibali chako cha kiungu Bwana. Tunasema ni asante Bwana, umepata kutulinda, umepata kutupigania, umepata kuwalinda ndugu jamaa na marafiki. Tujapata kusikia taarifa mbaya kutoka pande kuu nne za dunia Bwana. Tuna kila sababu za kuliinua jina lako, kulitukuza Bwana. Sema ni asante Bwana, angalia hata muda huu na saa hii tutakapoanza kwenda kusikiliza neno lako na kuanza kwenda kujifunza neno lako Bwana. Tunakataa kila roho za uvivu, roho za mambo ya kipuuzi, roho za lula, roho za mapepo ambayo yanaleta usingizi, roho za uvivu wa kutokusikiliza neno. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kibali chako mbele za macho yako, kile kibali cha kiungu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza somo letu, mtumishi wa Mungu. Sasa huu ndo tunaanza somo letu lile la faida za kuhudumia watumishi wa Mungu. Kuna faida mbalimbali ukimhudumia mtumishi wa Mungu. Kwanza faida, kwanza tukizungumzia faida, yaani tunasema ni kile kitu ambacho mtu anakipata kutokana na kitu fulani alichokifanya. Kwa mfano, uliwekeza kiasi fulani cha pesa labda mahali fulani, hautegemei kupata kile kile ulichowekeza. Maana ya faida ni kupata zaidi ya kile kitu ambacho uliwekeza mwanzo. Kwa hiyo hapa tunaposema faida za kuwahudumia watumishi wa Mungu, kuna faida mbalimbali mtu unazipata ukimhudumia watumishi wa Mungu. Maana tukisema mtumishi ni mtu ambaye amepakwa mafuta na Mungu au ameitwa na Mungu kwa ajili ya huduma fulani, labda huduma ya neno, huduma ya uimbaji, huduma ya utumishi, uaskofu, apostro na kadhalika. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana. Sisi kwa leo tutaenda kujifunza faida tano tu za kuweza kuwahudumia watumishi wa Mungu. Kwanza kabisa, kuwahudumia watumishi wa Mungu kwanza ni tendo la heshima kwanza. Hapo tukisema ni tendo la heshima, yani umemheshimu Mungu. Maana Mungu anabariki wale ambao wanatoa. Na kutoa sio unatoa toa, yani kwa ajili ya mapenzi ya kibinadamu au kufurahisha wanadamu. Inabidi utoe kutokana na jinsi Mungu anavyokuelekeza, kutokana na kile Mungu alichokubarikia. Wanasema hivi, usitoe, cha kwanza kabisa kanuni ya utoaji, usitoe kuzidi uwezo wako. Maana ukitoa kuzidi uwezo wako, ndio hiyo chanzo utajikita kwenye madeni, utakuwa maskini, kwa sababu unakuwa unafanya vitu zaidi ya uwezo wako. Kwa mfano, wewe kipato chako ni 10,000, unataka ufosi maisha au ufurahishe wanadamu zaidi, unatoa 20,000. Maana yake kama kipato chako ni 10,000, wewe Kipato chako ni 10,000, kwa hiyo ukitoa 20,000, ile 10,000 nyingine umekopa ndio umeenda kutoa. Hiyo haitakiwi, inabidi unatoa kutokana na sauti ya Mungu inavyokuelekeza. Hatupaswi kutoa kwa ajili ya mapenzi ya kibinadamu. Kwa hiyo tunaposema hapo ni tendo la heshima, cha kwanza kabisa umemheshimu Mungu sababu unasaidia watumishi wake. Maana alisema hivi, alimwambia mtumishi wake Ibrahimu, atakaye kubariki wewe amebarikiwa, atakaye kulaani wewe naye amelaaniwa. Kwa hiyo wewe unavyohudumia watumishi kwa njia mbalimbali, kwa ujenzi wa kanisa, kwa kukidhi mahitaji yao mbalimbali, Mungu anakusaidia, unakuwa umemheshimu Mungu. Cha pili, kwanza hilo kuhudumia watumishi ni tendo la upendo. Cha kwanza huo ni upendo, anasemaga upendo wa agape, yani upendo wa kipekee. Sio wote katika maisha haya wana uwezo wa kutoa, sio wote kile walichojaliwa na Mungu wana uwezo yani wa kushare na wengine. Kwa hiyo wewe unaochukua muda wako au unaochukua nafasi yako, kile ambacho Mungu amekubariki kutokana na kazi ya mikono yako, unapomsaidia mtumishi katika kitu fulani, kukidhi mahitaji yake ya kila siku, utoaji wa sadaka, kumhudumia, sijui zaka nini, kila kitu na kadhalika, na mahitaji binafsi na kadhalika, Mungu anakuwa anahesabu. Na unaposaidia watumishi, Mungu katika neno lake anasema hivi, unamkopesha. Kwa hiyo unaposaidia watumishi wa Mungu unakuwa ni sawasawa unamkopesha Mungu, unaweka akiba yako mbinguni. Maana anasema hivi katika neno lake, Mungu anasema hivi, tusijilimbikizie akiba za duniani ambapo wizi, majambazi wanaweza wakaja kuvunja na kuharibu na wakaondoka nayo. Bora mtu ukajiwekea akiba yako mbinguni ambapo hakuna mwizi wala jambazi ambaye atakuja kuvunja na kuiba. Bora mtu ujiwekezee mali zako, vitumie vizuri kwa kuwekeza mbinguni, kwa kusaidia watumishi wa Mungu, mayatima, wajane na kadhalika, ili Mungu apate kukubariki kazi ya mikono yako. Na Mungu ukifanya hivyo anakuwa anakumbuka wewe pamoja na kizazi chako. Hata sadaka isipofanya kazi leo itakuja kufanya kazi kwa watoto wako huko. Unapokuwa unahudumia watumishi wa Mungu, wengi wanakuwa na nia, Mungu unatoa hichi ili mimi niweze kupata kitu fulani. Nasaidia mtumishi wako ili na mimi nipate baraka, mambo yangu yazidi kwenda. Saidia hivi, namsaidia mtumishi wako ili watoto wangu waokoke. Nasaidia kitu fulani ili niweze kupata kazi. Namsaidia mtumishi wako kitu fulani ili nipate kupona ugonjwa fulani. Namsaidia mtumishi wako kitu fulani ili nipate kuwa na amani mimi na familia yangu katika ndoa yangu na mume wangu apate kuokoka. Saidia kitu fulani ili ukoo wetu wote tupate kuokoka. Na Mungu, kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo, maana Mungu anasemaga hivi, maombi yanaendana na sadaka. Na sadaka sio mahali pa kutoa kila mahali, hapana. Sadaka, tunaposema sadaka, sadaka unaangalia sehemu ya kuitoa mahali sahihi, pale pale Mungu amekuongoza. Wengine madhabahu zingine sio za kiungu, unapoenda kujifungamanisha nazo ndio ile unashangaa baada ya kubarikiwa, unashangaa unakuwa unazidi kudidimia. Kwa hiyo hapo unakuwa ni utiifu wa Mungu unapowahudumia watumishi, Mungu alivyokuongoza inakuwa kama umeitii sauti yake, tendo la kipendo, na hiyo yani kiujumla inakuwa kama umemheshimu Mungu. Haya, faida yetu ya kwanza kabisa katika ile faida za kuhudumia watumishi wa Mungu, faida yetu ya kwanza kabisa, unapokea baraka kutoka kwa Mungu, au tunasema unapokea baraka za Mungu. Tukisema hivyo unapokea baraka ya Mungu, twende katika maandiko ya Kibiblia, Hiyo faida yetu ya kwanza kabisa kupokea baraka kutoka kwa Mungu katika maandiko ya kibiblia inatoka katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6. Galatia sura ya 6 mstari wa 6 nayo inasema hivi: mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Mstari wa 7 nao anasema hivi, msidanganyike, maana Mungu haziwakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Umeona hapo? Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Naona hapa Biblia inasema hivi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na mtu akipanda kitu kidogo anategemea kuvuna mengi. Tutolee mfano katika haya maisha yetu ya kimwili. Mtu ukilima shamba la mahindi tuseme. Mahindi wengi wanapandaga mbegu tatu, yani kishimo kimoja anaekaga mbegu tatu, 1, 2, 3, wengine mpaka 4. Ila wanachotegemea kuja kuvuna ni kikubwa zaidi kuliko ya kile walichopanda au kile walichowekeza. Kwa hiyo mtu akiwekeza kiasi fulani anategemea kuja kupata faida kikubwa zaidi kupita kile alichokiwekeza. Na katika faida kuhudumia utumishi, mtu akiwekeza kitu fulani, kwa mfano anamsaidia mtumishi katika mambo mbalimbali, kukizi mahitaji ya mtumishi binafsi, kukizi vitu fulani ambavyo Mungu amemuongoza. Maana huwezi kuwa umhudumia mtumishi mpaka Mungu awe amekushuhudia ndani, awe amekwambia yeye mwenyewe. Wewe mambo yako hayawezi kwenda vizuri, ulitakiwa mambo yako hayawezi kwenda vizuri mpaka kakuongoza, mpaka utoe sadaka yako kwa fulani fulani, mtumishi fulani fulani. Ili ufunguliwe inapaswa umsaidie mtumishi fulani fulani kitu hichi. Ili ufunguliwe unapaswa umsaidie mtumishi fulani kumrekebishia kanisa lake. Kwa hiyo na hiyo wengi sana inakuaga kwa watu, inatokea sana wale watu waliookoka na Mungu anamshuhudia mtu yule aliyeokoka na mwenye uwezo. Yaani sema uwezo sio tajiri sana wala sio maskini, tawastani nini, Mungu anaona kile ulichotoa. Kuna huduma mbalimbali, unaweza ukawa unasaidia watumishi kusafisha kanisa, kuimba, kuhudumia chakula, kufulia nguo, sio lazima utoe pesa. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali. Wengi naweza kusema labda naongea, labda nimejikita kwenye pesa, labda nimejikita kwenye mali, kutoa muda wako kuhudumia, hiyo nao umesaidia, Mungu anakukumbuka katika kazi ya mikono yako. Kwa hiyo hapo unapokea baraka kutoka kwa Mungu. Unaposaidia watumishi wake, maana Mungu alisema hivi, atakayewabariki watumishi wangu naye amebarikiwa, atakayewalaani naye amelaaniwa. Na akaweka na msisitizo, msiwaguse masihi wangu. Kwa hiyo Mungu ukitaka uchume laana baada ya baraka kama faida tuliyoipata katika kuhudumia watumishi, faida yetu ya kwanza, ukitaka uende vibaya, kugusa watumishi wa Mungu. Yaani yule mtu tukisema mtumishi ni mtu aliyopakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya huduma fulani. Ukianza kuwagusa, sijui kuwanenea maneno mabaya, sijui nini, kuwatangazia mambo machafu, hapo ni sawa unamgusa masihi wa Mungu. Ukimgusa mtumishi wa Mungu ni sawa unamgusa Mungu mwenyewe, maana Mungu ndo ameleta wawakilishi, amewafanya kuwa wawakilishi duniani wa kuwawakilisha wao. Hata kama pale ile tukirudi katika ile stori ya tajiri na Lazaro, tajiri duniani alikuwa ndio na maisha mazuri, ila akaenda kuteseka motoni. Kwa sababu gani? Alikuwa hafanyi ile huduma ya utumishi. Ndio mali alikuwa nazo, vyakula alikuwa anakula na kusaza yeye na watu wake na ndugu zake, ila Lazaro alikuwa anaomba chakula, walikuwa wanampa makombo yale ambayo alikuwa anakula na mbwa, yani alikuwa anakula makombo chini ya meza yake. Yani kusema chini ya meza yake, tuseme yani hajakaa nao ile sehemu nzuri, ile chakula kizuri.
Tukisema makombo ni kile chakula ambacho kinabaki baada ya mlaji kula, kile alichokibakisha ndo makombo alikuwa anapewa Lazaro. Ila unaona yeye alikuwa tajiri duniani, ila akaenda kuwa maskini motoni. Unaona? Na kule motoni nimeirudisha nyuma hiyo story, hiyo neno, yani nimekumbusha ili tupate kukumbuka kwamba tajiri alivyokuwa duniani alikuwa hajui jinsi wokovu ni nini, alikuwa anakunywa na kusaza, anajiburudisha yeye na familia yake, ndugu yake wote. Ila alivyoenda motoni akaanza kuteseka, akawa anamuomba Lazaro na baba wa imani Ibrahimu hata tone la maji lipate kuburudisha ulimi wake. Na akasema hivi, tunaomba hata muende duniani, mrudi duniani, nirudishe duniani, nikawaambie ndugu zangu kwamba huku jehanamu ni kubaya, waache kutenda dhambi, wamtumikie Mungu, au utume mmoja wa watumishi wako warudi duniani wakawaambie ndugu zangu huku jehanamu nilipo mimi ni kubaya. Anamwambia hivyo, jehanamu huku nilipo mimi ni kubaya, wasifanye dhambi wasije wakaja huku. Mungu akajibu hivi, kule duniani nimeweka watumishi wangu akina Musa, kina Paulo na nani, wasipowasikiliza hao, hata nikitoa malaika kutoka huku mbinguni hawatamsikiliza. Kwa hiyo naona Mungu, kwa hiyo yeye hao alioweka huko kina Musa amewaweka kama wawakilishi wa kumwakilisha yeye. Kwa hiyo hapo tunarudi, kwa hiyo ukigusa mtumishi wa Mungu kwa kumnena vibaya, kwa hiyo hii tulizungumzia faida ya kuwahudumia watumishi wa Mungu, unapokea baraka. Ukiwagusa ukiwa unamsema vibaya, ile bila mimi lile kanisa lisingekuwa limejengwa pale, bila mimi huyu mtumishi fulani asingekuwa na ile gari, bila mimi ile mtumishi fulani asingekuwa anakaa kwenye nyumba nzuri ile, mimi ndo nimemsaidia. Yani unakuwa unajivuna, unajipa utukufu. Baada ya Mungu, wewe Mungu ndo akupe utukufu, unakuwa unajipa utukufu wewe mwenyewe. Na wanasema hivi, Biblia inatuambia hivi, anaostahili kupewa utukufu ni Mungu peke yake, ndo anastahili kuabudiwa, kusifiwa. Tutakiwi kujipa utukufu wenyewe. Hiyo chanzo cha kujipa utukufu sisi wanadamu, hata tunaona Mfalme Herode katika siku yake ya kuzaliwa alikuwa anasema mimi ni Mungu, sijui nini, call me Mungu. Mungu akaghadhibika akamkata kichwa hapo hapo kwa kujipa utukufu. Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hataki kushare utukufu wake na mtu yoyote, hasa mwanadamu. Kwa hiyo hapo tunapaswa kuwa makini sana katika faida za kuhudumia watumishi. Katika faida ya kuhudumia watumishi, ukihudumia watumishi tunasema hivi, anasema katika utoaji, jambo unalolifanya mkono wa kulia, sadaka yako unaenda kutoa mkono wa kulia, hata mkono wako wa kushoto usipate kufahamu. Kwa hiyo unapohudumia watumishi wa Mungu inakuwa ni siri ya wewe na Mungu wako, sio unamhudumia mtumishi wa Mungu tena unaenda kumtangaza. Unaanza kusema bila mimi yule asingekuwa sehemu fulani. Hapana, hiyo inakuwa haijakaa vizuri kimaandiko. Na hiyo Mungu akataa, anakataa. Hapo unakuwa uchumi baraka, bali unakuwa unachuma laana. Hata sipo kupata wewe, takuja kuwapata hata watoto wako huko. Mtoto anakuwa anashangaa anafanya mambo hayaendi, kumbe ni kosa ambalo alifanyaga mzazi huko. Adhabu anakuja kuipata mtoto kosa alifanyaga mzazi huko. Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini katika utoaji. Ukiwa unatoa, usitoe kwanza kwa mapenzi ya kibinadamu. Inabidi kwanza unakuwa unatoa kwa sauti ya Mungu, kwa kusikiliza sauti ya Mungu, ndipo Mungu atakubariki. Na inakuwa ni siri ya wewe na moyo wako na Mungu wako aliye juu mbinguni. Ili katika faida ibakie kuwa hapo hapo unapokea baraka, isiwe kinyume chake ya kuwa wewe ndio umetoa, ila tena inakuwa baada ya kupata baraka unakuwa unapata laana. Ukiwa ukileta hayo mambo mengine ya kuanza kujitangaza, kujipa utukufu, hapo unakuwa uchumi baraka tena, unakuwa unachuma laana. Hapo faida ya kwanza hapo tumepata kuimaliza. Katika faida ya pili hapo, faida yetu ya pili katika faida za kuhudumia watumishi inasema hivi, unavuna kile utakachopanda. Faida yetu ya pili anasema unavuna kile utakachopanda. Hii inatoka katika Wagalatia 6 sura ya 6 hiyo hiyo mstari wa 7 mpaka wa 8. Naye inasema hivi, mstari wa 7 mpaka wa 8. Mstari wa 7 anasema hivi, msidanganyike kwa kuwa Mungu hadhihakiwi, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Unaona? Hapo anasema hivi, tusidanganyike kwa kuwa Mungu wa mbinguni hadhihakiwi. Unaona? Mungu hadhihakiwi, yani Mungu hachezewi drama. Eti natoa ili fulani anione, natoa ili nifurahishe macho ya watu, natoa ili watu wanione mimi ni tajiri, natoa ili nifurahishe watu kanisani, au natoa ili nimfurahishe mtumishi anipende anipe cheo kanisani. Hapana, usidanganyike, Mungu hadhihakiwi kiasi hicho. Yaani unapaswa kutoa kwa sauti ya Mungu, usipate kutoa natoa kwa ajili ninazo, natoa eti kwa sababu mimi nina pesa nyingi. Hapana. Hapo baada ya kutoa bila sauti ya Mungu kuna madhara mengi sana. Unajiungamanisha katika madhabahu mbalimbali, madhabahu zingine zinakuwa sio za kimungu. Baada ya uchumi wako kukua, unashangaa uchumi wako unaanza kudidimia. Shangaa uelewi, mbona mimi natoaga kanisani ila siendelei, nazidi kudidimia au nipo pale pale? Maana ya faida, tukisema faida, kwa mfano uliwekeza kiasi fulani, hautegemei kukipata kiasi kile kile, unategemea upate faida juu yake kidogo, sio kile kile, ila maana ya faida ni kitu ambacho kimeongezeka kuzidi kile kilichokuwa mwanzo. Hiyo ndio inakuwa faida. Maana mfano umewekeza 10,000 ukaja ukapata 20,000, kwa hiyo hapo faida ni 10,000. Hiyo ndio maana ya faida. Hautegemei kupata kile kitu ambacho umewekeza. Kwa mfano umewekeza kiasi 10,000, hutegemei kupata tena shilingi 10,000, utategemea upate 20,000 ambayo faida yako inakuwa umezalisha 10,000 nyingine. Hiyo ndio maana ya faida. Kwa hiyo unapokuwa unavuna utakachopanda, hapo unabidi usikilize sauti ya Mungu. Ndio hapo inabidi ni muhimu sana kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu yeye ndio mwalimu wetu, ndio kiongozi wetu. Maana Mungu alisema hivi katika neno lake, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Yesu alipokuwa anaondoka pale alisema, bali ninyi sitawaacha yatima, nitamwomba Baba awaletee msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Katika maisha ya sasa bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuishi. Yaani tusemaje, yani kwa kifupi, ukiwa uongozwe na Roho Mtakatifu kwa maisha ya sasa utaishi kwa tabu sana, utaingia hasara nyingi sana. Utashangaa ndo ile unatoa hauendelei, unatoa unashangaa baada ya kuzidi kubarikiwa, unashangaa unazidi kudidimia, unatoa, ulikuwa labda una kitu fulani, umetoa kitu fulani, unashangaa baada ya kuongezeka, yani ndo mali zinaanza kupukutika. Kwa kuwa si uongozi na Roho wa Mungu, unatoa kwa mapenzi ya kibinadamu ili watu wakuone. Kwa hiyo hiyo paka inategemea mali unaanza kufilisika, hapo inamaanisha hujatoa katika madhabahu sahihi au hujamhudumia mtu sahihi. Kwa hiyo hapo inakuwa Mungu hajakuongoza, umefanya kwa mapenzi yako mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa umejiungamanisha na madhabahu za miungu ambayo haipendi wengine wafanikiwe. Kwa hiyo unashangaa baada ya kuendelea unazidi kudidimia. Kwa hiyo hapo Mungu anatuambia hivi, katika mstari wa 8 alikuwa anasema hivi, maana yeye apandaye kwa mwili wake katika katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika roho yake atazima uzima wa milele. Unaona? Ukipanda kwa mwili ndo wale ukipanda vitu vya mwilini vile unafanya vitu kwa mapenzi, yani hufanyi vile vitu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo ukipanda vitu katika kimwili, hiyo ni hatari kubwa sana. Shangaa uendelee, unakuwa unajifungamanisha na miungu kwa sababu huongozwi na Roho wa Mungu, unaenda kutoa kwa fulani, kumbe mtu ana madhabahu zake za umaskini. Kwa hiyo unapoenda kuwekeza pesa yako pale, unapoenda kuwekeza pesa yake pale, pesa yako ambayo umeitafuta kwa jasho na kihalali, kwa hiyo unakuwa umejifungamanisha na madhabahu zake. Kama yeye alikuwa maskini, unashangaa na wewe unaanza kuwa kama yeye, unakuwa hamna utofauti. Kwa kuwa sasa uongozi na Roho wa Mungu, Roho huna Roho Mtakatifu wa kukuongoza mahali sahihi pa kutoa na kitu sahihi cha kufanya na wakati sahihi wa kutoa. Wewe unatoa tu ukijisikia ni mshahara umeingia, nimepata, sijui nini nini, umesikia hivi hivi, hujamuuliza Mungu, umetuma, umetoa. Hapana, maisha hayaendi hivyo. Unapaswa usikilize sauti ya Mungu ili upate kubarikiwa. Na Mungu akikwambia toa kitu fulani, Mungu hawezi akikwambia toa, hawezi kukwambia utoe kuzidi uwezo wako. Hapana, Mungu hawezi kukwambia usaidie mtu fulani na kuangalia kwanza usaidie mtu fulani afu Mungu ndo akuwekee utoe kuzidi uwezo wako. Hapana. Mungu akikwambia utoe, anaangalia uwezo wako fulani na utoe kwa kadri ya uwezo wako kitu fulani. Mungu siku zote, Mungu ni Mungu mwenye haki. Ndiyo, anaamuru kwa haki na anaongoza kwa haki. Hiyo hawezi kukwambia wewe anajua Mungu uwezo wako kiasi fulani afu akupe kiasi cha juu. Hapana. Hapana, Mungu siku zote anaamuru mtu atoe kutokana na uwezo wake jinsi ulivyo. Mungu haamurugi mtu atoe kuzidi uwezo wake. Hapana. Mungu hayupo hivyo. Mungu sio mdhalimu hivyo. Mungu hapendi mtu kujikita kwenye madeni kisa utoaji. Hapana. Mungu sio mdhalimu kiasi hicho. Kwa hiyo hapo utakapovuna utakachopanda, maana hapo Biblia inatuelekeza zaidi. Napaswa hazina zetu tuwekeze zaidi mbinguni, maana ndo mahali salama, wezi wala majambazi hawezi kuvamiwa wala kutu haiwezi ikaharibu. Ni mahali sahihi na salama. Ukiwekeza duniani utavuna uharibifu, maana kuna mambo mbalimbali ya kibinadamu, kuna kuibiwa, kuna kuharibika, sijui kuna kuungua moto, sijui nini. Ila ukiwekeza mbinguni ni mahali sahihi na salama. Hiyo ndo maana utavuna utakachopanda. Ukipanda mema siku zote utavuna mema, ukipanda mabaya siku zote utavuna mabaya. Ukipanda uzima utavuna uzima, ukipanda mauti utavuna mauti. Huwezi ukapanda mti wa mwembe afu ukaja kuvuna mti wa mchungwa, hamna kitu kama hicho katika kanuni za kiroho. Haya, katika faida yetu ya tatu ya kuhudumia watumishi, katika faida yetu ya tatu ya kuhudumia watumishi, ile Mungu anashughulikia mahitaji yako binafsi. Wewe yule ambaye Mungu au Roho Mtakatifu, Mungu ambaye anawasiliana na wewe kwa kupitia Roho wake Mtakatifu, ukiwa unatoa sana na Mungu na wewe anakuwa anashughulikia mahitaji yako binafsi. Mungu anakuwa anakubariki kwa kiasi kikubwa sana. Umetoa, kwa mfano umetoa kiasi fulani au umetoa kitu fulani, umekinenea, umesema Mungu natoa kitu fulani hichi, ila na mimi nataka nipate kitu hichi. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anakusikiliza. Nimetoa penseli, ila Mungu mimi naomba nije nipate peni. Hiyo imetolea kama mfano tu. Kwa kuhudumia watumishi, Mungu anakuwa anashughulikia na wewe mahitaji yako binafsi. Kama unasema hivi, Mungu natoa sadaka hii, natoa sadaka hii ya kitu fulani, ila naomba mume wangu aokoke, ila naomba ndoa yangu iwe na amani, ila naomba watoto wangu wamjue Mungu, ila naomba watoto wangu wafaulu masomo yao, ila naomba tuwe na afya njema mimi na familia yangu na ukoo wetu wote. Mungu anakuwa anasikia, maana sadaka inanena.
Katika neno lake anasema hivi, ukitoa sadaka ile inakuwa yani kama ndio inamburudisha na inamfurahisha, ila na unakuwa umeweka deni kwake. Kwa hiyo naye lazima atakubariki, ila anaweza asikubariki kwa wakati huu, labda asiweze kukubariki wewe, akaja kubariki kizazi chako, labda watoto wako. Watoto wako wanakuwa wanashangaa wanafanya mambo yanaenda, nashangaa wanafanya mambo yanatiki. Shangaa kafanya tu hivi 1 2 3, kafanya biashara hii fulani, kaanza hivi, kashangaa biashara imekubali, kapata kuwa na wateja wengi, kapata kuwa na soko kubwa. Anakuwa wengine wanakuwa hawaelewi, kumbe ni baraka zile wanazichuma kutokana na uwekezaji wa wazazi wao waliofanya miaka hiyo. Kwa sababu kipindi kile Mungu alimbariki mzazi mpaka kizazi chake. Kwa hiyo watoto nao wanakuwa wanachuma baraka kutokana na ile hazina ambao waliweka baba au mama, au baba na mama wote kwa pamoja katika kuhudumia watumishi. Watoto nao wanakuwa wanabarikiwa, Mungu anakuwa anashangaa. Ila ukifanya laana, ukifanya yani udhalimu ile kujitamba, unaweza ukapata laana, labda usipate wewe, ukaja kupata shida watoto wako. Hiyo unaona hiyo imekuwa kinyume chake. Ukifanya mema, Mungu anaweza asikubariki wewe au akakubariki wewe mpaka watoto wako, au akakubariki wewe sasa hivi, au akaacha kukubariki wewe akaja kubariki watoto wako. Ila ukifanya laana, Mungu anaweza usipate shida wewe sasa hivi, ukashangaa akaja akapata shida watoto wake. Hiyo inakuwa kinyume cha baraka, maana yake ni laana. Watoto wanashangaa, mbona nikifanya mambo hayaendi? Au kila nikifanya kitu fulani naingia hasara. Kumbe mtu hajui kosa, kumbe kosa alifanyaga baba au bibi huko, anakuja kulaaniwa kizazi cha tatu, au unakuja kupata shida wewe, uzao wake unakuja kupata shida. Kumbe kosa alifanyaga mtu fulani, labda wewe hukujua, ila shida unakuja kupitia yeye. Kwa hiyo inapaswa tuwe makini sana katika utoaji na vile vitu tunavyofanya tu. Nia ya utoaji kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, wengi sana wanatoa kwa kuchuma baraka, sio wengi wanatoa zaidi kwa kuchuma laana. Wengi katika maisha yetu wanatoa ili wapate kuchuma baraka na wapate faida kwa kile ambacho walikiwekeza. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana katika utoaji. Sije ukatoa baada ya kuchuma baraka ukachuma laana, afu shida labda hujapata hela, shangaa akaja kupata watoto wako wanakuwa wanateseka kutokana na kile kitu fulani ambacho wewe ulifanya kujua labda au makusudi, wanaanza kuteseka watu wengine, yani wanahitaji nguvu kubwa sana kuvunja kile ili mpaka ije irudi iwe sawa, kwa kuwa yani imechukua wakati mrefu na imepoteza muda mwingi sana. Kwa hiyo katika ile Wafilipi sura ya 4 ile mstari wa 18 mpaka wa 19, hii ndio inatuelezea faida ya tatu, Mungu anashughulikia mahitaji yako. Nayo inasema hivi, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kile mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Hapa ni Mtume Paulo anawashukuru wa Filipi, watu wa Filipi. Hapa Mtume Paulo anawashukuru Mungu apate kuwajazia, yani kama anawabariki. Na siku zote unapombariki mtumishi wa Mungu ukiwa umeongozwa na Roho wa Mungu, naye anatamka baraka, anatamka uzima. Maana ya baraka, yani anakutamkia mema. Mungu akuzidishie pale ulipotoa, Mungu akufanyie wepesi katika kazi ya mikono yako. Anakuwa anakutamkia baraka, anakutamkia mambo mema. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akupe afya njema. Kwa hiyo Mungu anakuwa anashughulikia mahitaji yako, labda anaweza asishughulikie yote kwa pamoja kwa muda huo, labda wengi wanategemea, labda wanajua nimetoa asubuhi, jioni, wengine yani kwa mawazo yao wanataka Mungu awe kashawajibu mahitaji yao.
Nimetoa kitu fulani ili mimi niweze kupata kitu fulani. Nimetoa labda nimesaidia kuinua kanisa lako Mungu, mimi nilikuwa nataka nipate kazi nzuri. Nimesaidia kuinua kanisa lako, nimetoa mshahara wangu wa kwanza wote ili niweze kupata nafasi nzuri kazini na kudumu kwa muda mrefu na kuwa na kibali mbele za wakubwa wangu wa kazi. Sasa mtu katoa mshahara wake huu sasa hivi labda ndo kapokea mshahara wake wa kwanza leo, anategemea jioni ya leo Mungu awe kashajibu maombi. Hapana, kwa kikanuni za kibiblia tena wanasema hivi, Mungu hapelekeshwi. Yeye sio kama mwanadamu, njia zake si kama zetu, mawazo yake si kama yetu, asema Bwana. Kwa hiyo usimpangie Mungu wakati wa kukubariki. Usimpangie Mungu. Mungu yeye, labda umetoa kitu fulani, labda umetoa kiasi fulani cha pesa ili kuweza kukamilisha ujenzi wa kanisa. Nia yako wewe ilikuwa umetoa kile kiasi fulani ili kukamilisha ujenzi wa kanisa. Nia yako yeye, tuseme nia yako wewe ya kutoa kile kiasi fulani, Mungu akubariki uweze kupata gari, si ndio ulinenea sadaka yako hivyo? Ila Mungu anaona huyu nikimpa gari itamuua kwa ajali. Huu sio wakati sahihi wa kumpa gari, labda hajatulia, labda ni 1 2 3, labda sio. Mungu yeye ndo anajua wakati sahihi wa kukubariki. Wewe sasa umetoa kiasi fulani unategemea Mungu atanibariki gari. Ila mbona unashangaa imechelewa baada ya kukubariki gari, labda akakubariki baskeli. Ila najua labda nikakubariki gari ungekuwa na dharau. Ningekubariki gari ungekuwa labda huji ibadani tena. Maana anasema tukumbuke, anasema mawazo yake si kama yetu, njia zake si kama zetu. Yeye ndo Mungu anajua mawazo yetu na anajua hatima yetu, future yetu itakuwaje, yani wakati ujao wetu wa maisha yetu utakuwaje. Kwa hiyo yeye akikupa, akiona yani kama wewe umeomba gari, anajua nikikupa gari sasa hivi, huyu fulani sitamuona ibadani tena. Kimpa gari sasa hivi fulani majivuno yatazidi. Nikimpa gari sasa hivi fulani atakuwa na kiburi, atakuwa na dharau wengine. Kwa hiyo anajua huu sio wakati sahihi. Ndio maana kwa hiyo ukiona baraka zinachelewa, jua huo sio wakati sahihi. Unakuwa unamshukuru Mungu, unasema asante Mungu, najua baraka zangu zi karibu. Unamshukuru, unamuomba tena. Maana anasema Mungu apelekeshwi, Mungu sio kama wanadamu. Yani hafusiwi kufanya vitu, anafanya yeye kwa wakati wake sahihi, anayejua, anapojua nikimbariki huyu kitu fulani atakuwa mtu fulani, nikimbariki hivi hata niacha, atazidi kunitumikia, atazidi kunishikilia na atazidi kuenenda katika njia zangu na katika mapenzi yangu. Ila wewe unamwomba Mungu gari, afu Mungu anaona akikupa gari hutaonekana tena kanisani. Akikupa gari utakuwa unatumia hiyo gari aliyokubariki kwenda katika nyumba za starehe, mabaa, sijui katika kucheza na makahaba. Hapana, Mungu hapo ndo anakuwa anachelewesha baraka. Najua huyu nikimpa kitu fulani nampoteza, hatakuwa tena katika mikono yangu, majivuno yatazidi, sijui nini nini, vitu vingi vitazidi. Kwa hiyo anakuwa anaichelewesha ile baraka ili kuzidi kukulinda wewe. Na anaweza uliomba gari, anaweza akaja kukubariki kitu kikubwa zaidi. Labda uliomba gari moja, akija kukubariki labda anashangaa na kubariki magari mawili hata matatu yale kwa mkupuo, unabaki unashangaa, maana Mungu atabiriki. Mungu ana njia za ajabu sana. Mimi na watumishi wa Mungu, ni ishara. Hii ni faida yetu ya nne. Hii ni faida yetu ya nne katika faida zile tano tulizosema tutazijadili siku ya leo. Ni faida yetu ya nne katika faida za kuhudumia watumishi wa Mungu. Faida yetu ya nne inasema ni ishara ya upendo wa kweli kwa Mungu. Unapohudumia hapo, wanasema ni ishara ya upendo wa kweli kwa Mungu ukiwa umemhudumia mtumishi wa Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, sio kwa mapenzi yako wewe ya kibinadamu. Wewe ukafanya kwa mapenzi yako ya kibinadamu, ukifanya vitu kwa mapenzi ya kibinadamu utashangaa vingi havidumu. Nashangaa baada ya kuinuka, unashangaa unabaki pale pale au unadidimia zaidi, unazidi kuwa chini zaidi. Maana huwezi kubarikiwa ukiwa unafanya vitu kwa mapenzi ya kibinadamu. Hauwezi kubarikiwa kabisa. Inabidi ufanye vitu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Ukifanya vitu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, faida yetu ya nne katika zile faida za kuhudumia watumishi inasema hivi, ni ishara ya upendo wa kweli kwa Mungu. Hiyo ni faida yetu ya nne, inatoka katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 41 mpaka wa 42. Na inasema hivi, ampokeaye nabii, mstari wa 41 katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 41, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Mstari wa 42, na mtu awaye yote atakaye mnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Naona hiyo ni sababu ya upendo wa kweli. Ukiwa umetoa, yani hiyo inamaanisha umetoa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hiyo unakuwa yani ni ishara tosha kuwa wewe unampenda Mungu na unatii sauti yake. Ukitii sauti yake, ukitii sauti ya mtu au ya kitu fulani, ukitii kwa mfano mzazi wako, baba au mama au mume anakwambia fanya kitu fulani, hapo umetii sauti, yani umemheshimu. Kwa hiyo na hapo ni ishara ya upendo na ukweli kwa Mungu. Kwa hiyo ukimhudumia mtumishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hapo ni sawasawa umetii sauti ya Mungu na umemheshimu Mungu na umepata kumheshimisha Mungu, umepata kumuinua. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu, watu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hawafanyi vitu kwa kujipa utukufu wao wenyewe, wanafanya vitu kwa kumpa utukufu Mungu. Ili Mungu anainua ili watu ili kuondoa ile huyu kaokoka mbona bado yupo chini, huyu kaokoka mbona yupo maskini. Mungu anainua watu kwa ajili ya kusaidia watumishi wake ili kuondoa vitu kama hivyo. Huyo kaokoka mbona tuone yani ishara, mbona kaotoka okoke, mbona yupo pale pale ndo anazidi kudidimia kuwa maskini, mbona sijui kanisa iliongezeke, sijui mbona anasali mahali pabovu. Hapana, haitakiwi kuwa kama hivyo. Ndio maana Mungu anainua watu mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia watumishi kwa njia mbalimbali, ili Mungu azidi kujitwalia utukufu na abaki kuitwa Mungu. Amina. Najua somo limekuwa ndefu, poleni sana, ila faida yetu ya tano na ya mwisho inasema hivi, unakuwa mshirika wa neema na katika huduma hiyo ya mtumishi huyo. Unapomhudumia mtumishi kwa vitu fulani fulani, unakuwa mpo katika ukaribu sana, na anakuwa anakuinua. Akiingia katika maombi anakuinua na wewe, anakutaja kwa majina yako, anakuinua mbele za Mungu. Mungu azidi kukubariki pale ulipotoa. Mungu azidi kubariki kazi ya mikono yako. Mungu azidi kukufanyia wepesi katika kazi zako. Kwa hiyo wewe unashangaa unakuwa unazidi kubarikiwa, sababu unakuwa mshirika wa neema kwa yule mtumishi au katika huduma ile. Mungu anazidi kukubariki tu, kwa sababu akuwa akipiga magoti kuongea na Mungu, anakuwa na wewe, analipeleka jina lako, na yeye anakuwa anakuinua mbele za Mungu. Mungu azidi kukubariki pale ulipopunguza, azidi kukuongezea, pate kupajazilizia. Hiyo tunaipata katika Samueli wa kwanza sura 30 mstari wa 24.
Nayo inasema tena ni nani atakaye wasikiliza ninyi katika jambo hili? Kwa kuwa kama lilivyo fungu lake yeye ashukaye vitani, ndivyo itakavyokuwa fungu lake huyo akaye karibu na vyombo, watagawiwa sawa sawa. Naona hapa yeye anakupigia magoti anakuwa anakuinua mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anasahau, anakuwa anasema Mungu kumbuka huyu alifanya kitu fulani, mimi fulani. Kwa hiyo maana hapo unapomhudumia mtumishi wa Mungu kwa lugha fupi kabisa, tuseme kwa kifupi, unakuwa sawa umemkopesha Mungu. Kwa hiyo Mungu atakuwa anakulipa kwa jinsi mbalimbali. Unashangaa watoto wako wanafanikiwa kielimu, unashangaa unakuwa na amani kwenye ndoa yako, Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakubariki kwa jinsi mbalimbali, anainua watu mbalimbali kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kutoka pande kuu nne za dunia ili kuweza kukubariki. Na Mungu hadhihakiwi, tukumbuke hilo. Na Mungu hafosiwi kufanya vitu. Yesu kama mwanadamu anakubariki kutokana yeye anavyoona huu ni wakati sahihi wa mimi kumbariki mtu fulani, na nikimbariki kitu hichi ataendelea kuwa katika mapenzi yangu na ataendelea kufata njia zangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza watu wa Mungu. Toka tulivyoanza somo letu mpaka muda huu na saa hii tumepata kuhitimisha. Tunaomba kwa kuwa tulianza kwa maombi na tunaomba tupate kufunga kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunasema ni asante kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Umepata kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo somo hili mpaka muda huu na saa hii, mwisho wa somo hili. Nasema ni asante Bwana kwa kuwa Roho Mtakatifu wako amepata kuwa pamoja nasi, amepata kutufunulia, amepata kututia nguvu, amepata kutuongoza kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka muda huu na saa hii, mwisho wa kipindi chetu. Sema ni asante Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi hata muda huu utapoendelea na shughuli zetu zingine, kimasomo, kikazi, akapate kuendelea kutuongoza, akapate kuendelea kutulinda, utukufu wako ukapate kuendelea kuwa pamoja nasi siku hii yetu yote, siku nzima, ukapate kuwalinda ndugu jamaa na marafiki popote walipo katika pande kuu nne za dunia. Kuwabariki, ukapate kujua, ukapate kuheshimisha watumishi wako, ukapate kujua kuwa wewe ni Mungu uliopo, Mungu ambaye unaishi Bwana, wewe sio kama mwanadamu. Ukapate kutubariki, ukapate kutulinda katika jina la Yesu Kristo, amen. Natakie siku njema wote watumishi wa Mungu mliopo Afrika ya Kusini, mlioko Afrika ya Kati, mlioko Afrika Mashariki, mlioko Kaskazini, mlioko Australia, mlioko Amerika, mlioko Canada, mlioko Msumbiji, Malawi, Congo, mlioko na hapa Tanzania. Wote nawatakia siku njema ya Bwana yenye amani na baraka. Mungu akapate kuwapa kibali cha kiungu kila mwingiapo na mtokapo, mkapate kufanyika baraka. Amina, barikiwe.